Yes, mambo vipi? Karibu kwenye Rama K Online, sehemu pekee ambao nakutanisha na stori zote kali za burudani. Na leo hii nataka nikupatie stori fupi ambayo inamhusu mkali wa kujulikana kama Hussein Machozi. Tukitaja wasanii wakongwe sana ambao wana mchango kwenye muziki na sio tu Bongo bali Afrika Mashariki kiujumla, hutoacha kumtaja Hussein Rashid Machozi. Hussein alianza kutambulika kwenye game kupitia ngoma yake ambayo inajulikana kama Kafia Ghetto na tukamkubali kweli. Hussein Machozi ametangaza kwamba hana nia ya kurudi kwenye game na kuendelea kufanya mziki, sababu mziki kama mziki haujamlipa chochote kwa muda huo wote ambao amekuwa kwenye game. Unaambiwa kwamba Hussein anatamani abadilishe mpaka sura yake kiasi kwamba asijulikane tena na mashabiki. Kisa nini? Ebana, inabidi tumsikilize Hussein akifunguka hapa.
Kungekuwa kuna sehemu wanavuliwa sura, yani kuvuliwa sura afu ukabadilisha, labda unainunua kwa gharama yoyote, ningenunua. Nitoe hii sura ambayo inafahamika ya Hussein, alafu niweke sura yangu nyingine, niachane kabisa na muziki, yani kiasi kwamba nikipita hapa watu wasijue huyu ni Hussein. Da, sasa vitu kama hivyo vinanifanya niendelee kutoa ngoma wakati sitaki. Sasa kama wenyewe bado wananikumbuka, kwa nini ngoma mimi natoa ziendi?
Najua mashabiki wengi bado wana miss zile flavor za Hussein Machozi na wanatamani sana aje aendelee kutoa hits, lakini swali ni Hussein ana huo mpango ama vipi? Wacha tuendelee kumsikiliza hapa akifunguka kuhusiana na kurudi kwake kwenye game na kuendelea kutoa hits.
Mimi okay, kutoa ngoma na iwe hit ama isiwe hit kwangu haibadilishi chochote, kwa sababu muziki kwanza, kama muziki haujawahi kunilipa zaidi ya simu ya shilingi 60,000. Ilikuwa Nokia fulani hivi nyeusi. Ehe, hiyo naweza kusema ndo nimepata kwa sababu ya muziki, ushanielewa? Kid alikuwa anaizama mfukoni mwenyewe, twende Kenya. Mimi nilikuwa sijui pesa zinatoka wapi, kwa nilikuwa nafuata tu ile twenzetu kwenye video, tuenda kufanya video, sijui tukafanye nini Rwanda, tunakwenda, ushanielewa? Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa navutwa, yani nilikuwa nafanya, nilikuwa hawajaniwekea ule taratibu wa kuingia dukani shop. Nilikuwa ni msanii fulani ambaye nilikuwa sijui. Kwa hivyo muziki, ndugu yangu, mimi muziki nilichokuja kukiona kwamba hiki nimepata kwenye muziki ndio ile kwenye albamu ile. Nadhani albamu ya Kwa Ajili Yako. Ndio Kida akasema hebu kwa nimnunulie kijana simu. Ndio nikapata ile simu ile ya shilingi 60,000, bonge ya simu, afu simu yenyewe akaniambia nikafanye show wapi? Mpanda. Ile show tulikuwa tumeshakubaliana na jamaa siku nyingi tu, kwa hiyo walikuwa wameshamlipa nani. Mimi ndo nikaenda nikapiga show na simu ikapotelea huko. Umepata 50,000, ukipita kwa mama ntilie kesho tu imeshakwisha. Na mimi nilikuwa na bili kwa mama ntilie, nilikuwa nakula kwa bili, yani sio kwenye hoteli, sio pale kwa Alimaua pale, sio pale palipo. Yani mimi nikitoka kwa Kidi akinitumia pesa hivi, mimi nikipita kwa Makibonge nalipa bili na bakia labda na shilingi 5,000. Ushanielewa? Ndo nakaa kwenye ghetto ambayo gharama yake ile ghetto shilingi 20,000 ghetto. Yani ninaingia mimi na kitanda, nguo na nazo kwenye kitanda. Yani nguo zangu nimezikunja nini fresh, hata kakabati kale kadogo akakai. Kwa hivyo muziki ndugu yangu mimi na udai au ama labda wenyewe umeshanilipa mimi sijui. Ushanielewa? Lakini muziki of course na udai.
Hivi tuseme kwamba Hussein Machozi miaka hiyo yote kwenye game jamaa hakuwa analipwa kwenye shows ama inakuwaje? Au labda shows zilikuwa ni chache kiasi kwamba hazikumwezesha kujijenga kimaisha? Hapa inabidi aendelee kufunguka zaidi kuhusiana na hili.
Shows zilikuwa mingi sana. Shows zilikuwa nyingi sana, lakini unaambiwa nenda ukafanye show. Tumeshalipwa pesa hii hapa, lakini hii pesa tunadaiwa. Tuna madeni tulikopa tukafanya video na nini na nini. Kwa hivyo hizi pesa za hii show zinaingia kwenye deni fulani. Kwa mimi ninachopewa pale labda pesa ya matumizi ya njiani, kwa sababu wale wenyewe wanakuwa wameshalipia nauli. Umeona? Kwa hivyo show ndio ilikuwa napiga hivyo. Hata mtu amepata shida labda anapelekwa polisi, Hussein mwanangu nisaidie, na ananiona msanii mkubwa. Bibi yangu, na mimi namuita bibi, ni mama wa bibi yangu ambaye ndo mimi kanilea. Alikufa kwa sababu mimi nilishindwa kumsaidia na nililia sana kwa sababu yule ndo amenilea, amenibeba kwenye mgongo wake. Sasa alikuja akaumwa sana kipindi fulani ambacho mimi niko vizuri kwenye media, kwenye TV, kwenye radio. Nilikuwa nakwenda namwangalia anaumwa, namfanya nini? Kwa hiyo aliumwa mpaka akafa. Lakini bwana, unajua mwanangu, unajua unaweza ukanipa lawama nikiongea vitu vingine. Yaani unaweza ukanifanya hata nikahisi vitu vingine. Unajua hata nikiangalia mimi mwenyewe kwa kazi ambazo nimezifanya na kile ambacho nimekipata, mzee akiendani, sijui ni upole ama sijui ni nini, sielewi. Mimi nimekuja kuendesha gari, nimeshaacha masuala ya kutoa ngoma mfululizo, mahiti yale yote. Mpaka kwenye Addicted mimi nilikuwa sina kitu. Sina gari, sina. Kenya wengi sio kiivo, unajua Wakenya wanajua hizi shida ni za kawaida, lakini ukipata hapa unachekwa. Sasa kama anachekwa, ina maana niwe mbali kidogo. Mpaka nikapata channel, Nikasepa.
Nadhani kwamba ulichokisikia leo kutoka kwa Hussein Machozi kimekupa majibu ya kwa nini mpaka leo hatumuoni Hussein Machozi kwenye ramani ya mziki wa East Africa. And by the way, Hussein Machozi anaishi Italy ambapo ameoa mwanamke kutokea huko huko na career yake ya mziki pia ameibadilisha kabisa, siku hizi anafanya mambo mengine tofauti. Well, that's all for now kwenye Rama K Online. Mimi hapa naitwa Rama K.